Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii bwana, kuhusiana na hili ambalo leo Tanasha ameweza kuposti. Inavyoonekana bata anakula sana huyu mdada eh?
Anapenda bata. Kanapenda bata aka dada aka. So unajua ni kwaga ni lini tulimwona yupo amekaa sana anatumia kinywaji fulani nini. Kwa kabaridi.
Kabaridi.
Kwa hiyo masuala ya kutoka kwenda wapi kutumia kufanyeje kula kushirikiana na washikaji zake fresh sana ni bata bata, bata batani tunasema.
Kweli. Na leo tumeweza kuwaletea moja kati ya story ambayo alikuwa amemposti mtoto wake na kusema kwamba kule Diani kule kuna moja kati ya bechi fulani hivi kali.
Hatari.
Aga nenda pale kula maisha.
Anapumzika, kusikilizia.
Kula maisha pale. Unajua kumbe kitu ambacho nimeshagundua, unatakiwa mtu kama mtu, yani ukishafanya kazi sana unatakiwa na time kubwa ya kupumzika.
Ya kurelax. Unajua Tanasha ana uzungu fulani, ana Uafrika fulani.
Kweli.
Tanasha kaishi nje sana.
Kweli.
Ameishi nje, amerudi Kenya akaanza akawa presenter. Amefanya kazi kwa muda fulani, baadaye akawa amekuja akaingia kwenye mikono ya Simba, akawa mke wa mtu.
Ndani ya mikono ya mnyama.
Akawa ya Simba mwenyewe akamchukua. Kwa ile bata kwa ipata kwa Diamond ni tofauti na bata ambayo anaishi anaifanya sasa hivi.
Akampa bata. Kweli?
Kwa sababu yani ile kujiachia, yani alikuwa hajiachii kama anavyojiachia sasa hivi, anaingia mabichi, anakaa naked hivyo, anaogelea, anafanyeje.
Si kwamba bata la Diamond lilikuwa ni kubwa zaidi.
Yani alikuwa sidhani kama alikuwa anafanya, kwa sababu hata kama alikuwa anafanya ni pale pale nyumbani.
Okay.
Umeona? Lakini sasa hivi anaweza kusema kuna hoteli fulani wapi, kuna sehemu, kuna restaurant sehemu fulani wapi, anaweza kamove akaenda. Umeona?
Kwani kwa Diamond ilikuwa nzuri hiyo? Hamna bwana, mbona ilikuwa pia anaenda?
Ye kuchukua maamuzi mwenyewe aende, yani labda niende Zanzibar nikaogelee. Yani nikapumzike weekend niende Zanzibar. Alikuwa yani ule uhuru wa kufanya vitu kwamba sasa nataka niende.
Oh, sema uhuru.
Unajua ukiwa peke yako alafu ukiwa na nafasi ya pesa, unaamua kwamba nataka nifanye kitu fulani. Nasikiaga ukienda sehemu, ukienda Zanzibar kuna sehemu fulani hivi, kuna ukikaa pale unapelekwa unakunywa maji na papa. Kwa hiyo unaamua kwenda, unaona? Kwa hiyo anasema kwa sababu sina hela, ngoja nitembee, anaenda. Lakini asifu ndio maisha anaishi Mombasa.
Okay.
Anaishi kwa furaha sana.
Ana maamuzi yake mwenyewe.
Sawa pale kwa Chibu alikuwa anaweza kufanya kitu chochote, akaomba kitu chochote na kikaja, au akamwambia Chibu nataka nipeleke sehemu fulani, wakaenda. Lakini sasa hivi anajipangia yeye mwenyewe. Sio tena kuomba kwamba nataka nipeleke wapi. Yani asema anasema, mbona nimeboeka sana, naishi kwenda somewhere. Unaona? Anaenda. Lakini pale unakuta yuko peke yake, Diamond labda yuko studio, yeye yupo ndani kalala. Hapo akajisikia, naishi kwenda somewhere, lakini da sasa hadi niombe ruhusa kwa Diamond. Diamond anakuta yuko busy. Unaona? Kwa maana anaamua tu kuchill ndani. Lakini sasa maisha ambayo anaishi na mtoto wake ni ya maamuzi yake mwenyewe. Sasa naamua nataka niende Diani, anatembea.
Okay.
Oh, Nairobi si nini? Nataka nije Nairobi niende kaangalie Churchill show, anatembea. Yaani asivi ndo maisha ambayo anaishi, yani anaamua, sio apangiwe na mtu.
Okay.
Umeona?
Okay.
Unajua labda tu management yake mwambie bana kuna kazi, kuna msanii anakuomba ufanye collab naye, kwa hiyo hiyo safari yako anaweza kailisha. Lakini la sivyo anaamua kufanya kitu chochote anachokitaka mwenyewe, apangiwe na mtu, bila kuulizwa.
Mwenyewe bila kuuliza, bila kuulizwa.
Ya, labda sidhani hata kama kuna, hata kama ni shangazi yake anaosema aunti yake anaishi naye kule Diani, anaweza kumwambia hey, mwache yule mtu mzima sasa hivi. Yule ana madili mengi, yule anajua na watu wengi, umeona? Sasa uenda kule alipokuwa anaishi si Belgium, si ni Italy, alikuwa na maisha yale makupati na kufanyeje, unaenda wapi, unaenda unazunguka na rafiki zako, unaenda kuogelea nini. Ndio maisha ambayo unajua bana vitu
Ndio maana bwana anajikubali, mwili unajikubali, unanenepa.
Wanaburudika. Unajua kuna vitu ambavyo kama hujawahi kuvifanya huku nyuma, ukubwa unaweza sometimes unaweza kuvifanya ukaenda kufia kwenye swimming pool. Ndio watu wanashauri. Kwanza ukiforce anaonaga watu wanaogelea kwa sababu tu umepata nafasi ya pesa. Huku mwanzo hujawahi kuyafanya, umefika miaka 35, 30, umepata vipesa na wewe usema na mimi nikaogelee. Utafia ziwani. Utafia swimming pool, utakuta umeelea juu kama samaki. Kwa hiyo Tanasha ile maisha ambayo anaishi ni maisha ambayo kayazoea toka nyuma kule. Sio kama ameyaforce sasa hivi.
Alafu kitu muhimu sana bwana, kwa kujifunza kuogelea.
Yeah. Kila kitu yani, kwa sababu one day utakuja unakuwa na pesa, una swimming kwako. Sasa hujui kuogelea, utakuta umeelea pale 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 kwako, utasema amekuwa majambazi, kumbe wewe mwenyewe ndio umejiua kwenye maji, umejirukia wewe mwenyewe hujui kuogelea, unarukaruka na yale maji ni mazito yale ya kwenye swimming, unakufa. Mtu umeelea pale, sema huyu wamefanyia fiti, na kumbe akajua mwenyewe. Kajenga rudani, kumbe kajenga kifo. Ndio hivyo bana, maisha ni hatari.
Kweli kabisa. Kama mimi hivi sijui kuogelea.
Manake kwangu swimming pool sitaki kuwa nayo.
Haitaki au
Kwa sababu waleza hata akanikuta hata rafiki yangu bwana. Bwana nakuona bwana wa swimming pool akanisukumiamo.
Unaogelea pale.
Akasema huyu sina li, anajua kuogelea huyu.
Atajua kama kajenga hadi kujenga kwake manake
Ni mnyama. Unisukumiamo na zama mazima.
Kwa shanga tu naelea mapovu tu yamejaa swimming, anashanga vipi tena huyo ukija kutoa na unaanza kukamua tumbo anatoka matenki 7. Kwa bana ndio hivyo. Kwa nani hata licha tu hivyo unaweza kupata hata kimdada. Kimdada baby si nataka tuna swimming. Hizo vitu vitoto vinatuchanganya. Unaweza kupata katoto kama Katifa. Tifa anaishi maisha fulani ambayo yani anajua kuogelea yule mtoto. Yule mtoto yule Tifa umempata mtoto wa vile. Baby si nini tuende tukaogelea swimming. Na yeye sema sasa mtoto nataka nimuonyeshe mimi utabu mwanaume. Mimi si baby najua kuogelea. Kanafika kanarukia kwenye swimming kaanza kuogelea.
Kopa.
Alafu nasema na mimi ngoja nifuatie. Atakuwa unapiga macho yanakuwa mekundu, unapiga yowe. Baby nakwenda na maji. Mwisho wa siku ndo hivyo. Kwa hiyo bana, mambo takuwa tuyafanye ili si bado sio kaibika. Kwa Tanasha maisha anayoishi ni maisha yake, haigizi.
Kweli. Kweli.
Umeona, kwa sababu mimi naamini maisha ambayo kaishi Tanasha hata udogoni, mimi nahisi ni maisha bora kuliko hata maisha aliyoishi Zari udogoni. Yaani manake alikuwa ni high class kuliko Zari. Kwa sababu
Ni kweli eh?
Zari maisha yake ya nyuma anakuelezea
Point hiyo.
alivyoanzia maisha, unaona kabisa alikuwa ndani kule Uganda kule Entebbe kule ndani, yani kule Uganda ndani kabisa kule kijijini.
Ndani ndani yani kule.
Maanake maisha ya Zari alioishi ni tofauti. Zari hata kusoma biography yake inakuja inakuonyesha kwamba kazaliwa Uganda, baadaye akaenda kusoma si Uingereza, akafanya London, baadaye amerudi akaenda South Africa, vitu kama vile.
London huko.
Lakini hapo mtoto kija ukaanza kupita akikupa scenario zake. Mimi bana ni Kenya miaka 6 nikaondoka nikaenda Italy, si Italy, Belgium, nchi za watu kule, hapo amekaa sana kule, yani ameishi kule.
Ndani ndani yani fresh yani katikati ya miji mikubwa duniani.
Sasa kuna kuja unajua kupata yani wewe jiulize tu mzazi kukupeleka Belgium, maana kwenu kidogo mna nafasi, unaona? Yani kidogo mnakaa nafasi yani. Sasa maisha ambayo kaishi Tanasha
Na si tu babake nali mzazi wake, yani hata sijui babake sijui mamake.
Mark si ndo
Mamake, mamake yuko kule bwana.
unaona sasa ndo unakuja kuona Zari na Tanasha. Tanasha anampiga gepu mbali sana.
Utotoni.
Yule ni mjanja sana. Nasema tu ndo hivyo, mambo tu ya uchumi na economic status tunasema. Zari kanampiga gepu vibaya mno.
Lakini kwa ujanja
Ujanja yule Zari anakaa. Yaani atakileta ujanja gani wa Insta mimi si nini hapo. Yaani hapo kwenye ujanja Tanasha kajanja kanamzidi. Kwa hiyo anakaa, lakini kwenye issue ya pesa tunaiongelea pesa do, ni hatari sana.
kwa maisha halisi.
Lile mama lina pesa ile chafu. Kwa hiyo Tanasha anaweza kumfunga gerezani asitoke. Sasa wakaanza kubishana kwamba sasa kwa hiyo unanitisha ujanja, sasa mimi nakufunga. Tanasha atakimbia.
Ukafanya ujanja wako gerezani.
Kaonyesha ujanja wako gerezani kwenye maharage. Kwa issue ya pesa bana, Zari iko fresh kiukweli. Kwa issue ya uchumi Zari iko poa sana. Kwa hiyo bana, ya ni watu ambao kidogo wamebarikiwa pesa japokuwa wamezipata ukubwani, lakini ndio hivyo.
Kuliko Tanasha. Kweli.
Kina Chibu ndio hivyo wenyewe watu wamehaso, wanauza viazi huko Diamond kipindi huko dara pili, lakini sasa hivi Simba ni mwingine kabisa. Simba ni yule mtu ambaye unaweza ukamwona ukamkimbia, ana pesa za hatari.
Kweli.
Kwa hiyo ni watu ambao wamefanikiwa maisha ya ukubwani na wametoboa.
Pesa nyingi.
Na mara nyingi sana mtu ambaye kidogo ameishi maisha ya raha huku chini utotoni, kumbuka ukubwani kuja kuteseka. Yaani ukubwani ndio kuja upigwe dolo la hatari, utapigwa kwa upepo fulani ka dolo.
Lazima kashida kakupitie tu.
Utakuwa ukasikia ka upepo anakuja, sema hivi bwana mimi nimekosea nini Mungu? Ka upepo anakupuliza, sema huna hela, kaa hapo utafungwa na Zari. Ni hatari sana mambo ya pesa.
Hatari sana bwana. Weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa, uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.